Mimi huwa naamini hivi, Mungu akimleta, kama we ni mkaka, Mungu akimleta mdada kwako, Mungu amekuamini kwa kiwango ambacho anaamini wewe unaweza kuiongeza thamani ya yule dada.
Thamani yake. Yes.
Kama we ni dada, Mungu akimleta mkaka kwako, manake kati ya wakaka wengine wote Mungu ameona wewe unacho kitu cha thamani cha kumfanya yule kaka aongezeke, azidi, akue, astawi.
Yes.
Sasa watu wengine badala ya kumfanya yule astawi ndio unamdidimiza.
Unakula kondoo.
Ukimpenda huyo dada hautachepuka, kwa sababu furaha yake ndio mafanikio yako, huzuni yake wewe umefeli. Ukimpenda yule dada hautataka kumuumiza, hautafanya jambo ambalo utataka kumuumiza, ni kwa sababu umempenda. Ukiona unajiamulia tu unavyotaka kufanya bila kumfikiria yeye kwanza, hujapenda na hujui what love is.
Yes. Love is expensive.
Kwa hiyo nilitamani sana.
Love is not about you, it's about him or her.
Yes. Huwa napenda kutoa mfano huu. Sasa ni vile muda wetu hautoshi, lakini nilitamani Alice utupe na ule mfano wa yule dada yule wa Mabibo Hostel. Kuna huyu kaka anaitwa Dave nafikiri. Ni mume wa mwimbaji Mercy Masika. Unamfahamu Mercy Masika eh? Aliimba ule wimbo wa siwezi jizuia kusema wako wema, sio kama najigamba. Basi basi. Siku moja, watu mnapenda ubuyu, yani nilivyosema siku moja tu mmetulia. Siku moja nilikuwa nafuatilia usaili au interview, walikuwa wanahojiwa na mwandishi mmoja wa habari. Sasa yule mwandishi wa habari akawa anamuuliza yule mume wa Mercy Masika kwamba wewe mke wako ni maarufu sana, alafu wewe ni kama hata watu hawakujui, yani hata wewe sasa hivi ninavyoongea umjui, wewe unamfahamu mume wa Mercy Masika? Si umeona eh? Sasa akamuuliza, huwa haikupi shida labda mnatoka mnaenda kwenye tamasha, kila mmoja anataka amshike mkono Mercy Masika, mpaka hata wewe mwenyewe wanakupiga kikumbo kwa sababu wanajua ni mtu baki tu, wanataka wamshike mkono mke wako wapige naye selfie, wewe hata wakikukanyaga haikupi shida. Nilitamani sana nisikie jibu la yule mume wake, na lilinitia moyo sana. Alisema hivi, mimi